Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo amezindua nyumba ya kulala wageni katika kitongoji cha Malangali, kijiji cha Mpona katika wilaya ya Songwe, huku akiwashauri wafanyabiashara kuendelea kuwekeza katika wilaya hiyo. Hafla hiyo ya uzinduzi imehudhuriwa na watu mbalimbali na mgeni wa heshima akiwa Mheshimiwa Philip Mulugo, ambapo amesema uwekezaji wa nyumba hiyo ya wageni ya mkazi wa kijiji hicho James Jishimba itasaidia kukuza uchumi wa kijiji na kuongeza mapato kwa halmashauri.
Leo rasmi tumezindua, na kuanzia kesho au leo jioni tukiondoka tu basi watu wanaanza kulala, lakini lazima kwa kulipia kwa sababu ni biashara. Sawa jamani?
Nimeingia humu, vitanda vizuri, mashuka mazuri, loji na maji, loji na umeme, ingawa tumekatika lakini umeme upo. Kishindo oye! Nimeingia humo ndani, kitanda ni futi 6 kwa 5. Loji na marumaru, kulikuwa loji kama hii sehemu za vijijini. Huyu bwana kweli kajikamua. Hongereni nyie wake za bwana Mulugo. Na mimi nimefurahi bila kumsahau Mheshimiwa Rais za kuhakikisha vijijini kunakuwa na amani, kunakuwa na nyumba za kulala, kunakuwa na viongozi wanaweza kuwa na uchumi kama huu. Yote haya lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wengine endeleeni kuwekeza, wengine endeleeni kuwekeza. Tuwe na hoteli nyingi, tuwe na miradi mingi. Mpona itaendelea kwa sisi wenyewe kuwekeza. Kwa hiyo nataka nitoe wito, naomba tuendelee kumsapoti bwana. Kazi kubwa. Kazi kubwa. Unajua Mungu anasaidia kwa kweli sio kuweza, lakini sasa mtu kama huyu ameshajisaidia kwa kufika kwenye kiwango anasaidia jamii. Mimi naomba na mimi nikuchangie mifuko 20 ya simenti. Hiyo hela tarehe 30 ndio nikupigia simu kama pesa bwana. Wewe kukumbusha tu. Kwa hiyo mifuko pale malizia hizo sehemu, piga piga safi, nyumba iendelee pale kwa na thamani zaidi. Kwa hiyo jamani, mimi nimemsaidia mifuko mingapi? 20.
Naye mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni James Jishimba amesema uwekezaji huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 160, huku akimshukuru Mheshimiwa Mulugo kwa namna anavyosapoti wananchi wa jimbo hilo ikiwa ni pamoja na kutoa misaada mbalimbali. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.